Dada za saizi kwema? Samani, mimi naenda kuwa mwanasheria mkubwa sana kwenye hii mji. Nimekuona ni mzuri, nikasema tuunde mahusiano, yani uwe mke wangu.
Hiyo uko serious? Kwa hiyo wanasheria wa nchi ndio
Yani naenda kuwa mwanasheria, naenda kuwa mwanasheria wakili, naenda kupata hela nyingi, yani tuunde mahusiano, utapata pesa, utakuwa mke wangu, ndio kitu ambacho namaanisha.
ndo nakuuliza. Kwa hiyo kuwa mwanasheria unaweza ukamiliki kila kitu kwenye hiyo.
Yani naenda kuwa mwanasheria, naenda kupata pesa za kujikimu maisha, yani
Kaka, hebu stop. Yaani kwanza unavyoniona juu mpaka chini, unaniona?
ndio maana nikatamani uwe mke wangu.
Unafaa kuwa na mimi?
Yani naenda kuwa mwanasheria mimi, naenda kuwa wakili, nimemaliza chuo.
Unafaa kuwa na mimi dada, hebu nisikilize huyu kaka anajikaba, ananiona tu simjui, yani sijui unanielewa, anaanza oh, naenda kuwa mwanasheria, mwanasheria wa mji. Sasa mji inakuwa na nini uhusiano na mimi?
Yaani mwana dadangu, nimemaliza chuo, mimi naenda kuwa wakili, naenda kuwa mwanasheria mkubwa sana. Nikasema nimshirikishe ndoto zangu za kuwa naye kwenye katika mahusiano, ndio unapokea kichapo sasa.
Kumbe unaenda kuwa mwanasheria?
Eh,
Eh, hongera sana kaka mwanzo, kumbe ni msomi.
msomi wa maana.
Kaka, Mungu atakubariki, utapata kazi, yaani hata usijali. Kama ni hivyo tu, wewe nikubalie mimi.
Ah, niwe ndio uwe mke wangu. Basi hamna shida.
Eh, kwani
Ah, jamani, wewe dada, mimi kukwambia na
nini wewe tumempa
Eh, wewe vipi lakini mbona unaingia mahusiano yetu?
acha mdomo.
Mbona unaingilia mahusiano yetu wewe? Mume wa mtu mimi nikome, umesikia? Nitue tena unitue nikome tunaona wanawake zangu na mwana.
Twende basi.
Umesikia wewe?
Jamani, anamtoka.
Afu mtu kanatokea huko eti wewe mwanya naomba unioe. Yako wewe nani shubamiti tafuta maisha. Dunia ishachanganya hii pimbi wewe. Eti wewe siwezi kuoa mwanamke, siwezi kuolewa na mwanaume mwenye gugu. Mwanaume kama wewe anaweza akakusema, nitakusema kweli kama una mchango wote kwenye katika maisha yangu. Pimbi nini? Jitegemee huko. Eti oh, tuna mashaka na viungo vyako vya uzazi. Wewe mwanaume gani unasimanga simanga mambo ya ndoa? Jitegemee mwenyewe. Nishasema sio nioe kitoto cha mtu kije kula kuku hivi. Kije kula mchele kabisa umenyooka, umechambuka. Jitegemee mwenyewe, pimbi wewe. Oh, nioe mimi na shepu. Nakula shepu. Nioe mimi na akili, zitumie kutafuta pesa. Sioi, sioi. Shukrani.
Unasikia wife? Yaani nimekutafuta kwa shida sana. Yaani mpaka nakupata hivi na kuona kuweka ndani. Nimeteseka. Ndio maana nina wivu, sitaki uchezewe chezewe. Alafu sisi kabila letu wivu wetu wa kikatili. Sisi watu wa Mara bwana. Kikawaida sisi tunasema Mungu ndo anapanga. Sio Musoma. Kule kila mtu analo. Kwa hiyo mimi ukikuta sijui una chiti chiti. Kisasi. Alafu mimi natumia silaha. Silaha yangu hii hapa hii. Nasikia hii? Nikikosa silaha hii natumia hata jeli.
Ah, jeli silaha.
Ah! Mimi nachokubali mke wangu genius. Shika cheki mashine hiyo.
Hey, yaani mume wangu ananiambia wewe una wivu. Mimi nina wivu zaidi yako na unajua.
Eh.
Yaani nitakapogundua tu umenicheat, hicho kisasi nitakachokupa, hutaamini.
Eh. Ah! Kwa hiyo unatumia silaha gani sasa?
Unataka kujua silaha yangu?
Eh.
Toa silaha yako nikuonyeshe.
Kwamba?
Toa hii nini dude lako ili nikuonyeshe silaha nitakayoitumia.
My Lord, I wonder.
Ah. Tuachane na hii mada.
Sasa unaenda wapi? Rudi. Moja fanya ii.
Tatizo lako wewe muongo.
Nani muongo Zasha? Ni kweli mimi ni mgane, mke wangu amekufa kama miaka 2 imepita sasa hivi, 2 years.
Pole sana, shida nini?
Mke wangu alikuwa na UTI sugu. Yani imeenda mpaka imeenda kwenye uti wa mgongo huku. UTI na uti si yale yale tu. Vyote havina UT, TIA, QT ndo yale yale tu. Ah, sasa umenikumbusha mbali sana.
Wewe muongo.
No, mimi ni kama karne tu au milenia. Huko nishavukaga huko. Ila kiuhalisia mimi nakupenda. Na kwa uhalisia kabisa na miaka 2 sio tu mke wangu kafa. Miaka 2 sijachenyeta nani numbula yoyote ya binti yoyote. Kwa hiyo na ugwadu. Naomba unisikilize nani Zasha kipenzi la Azizi.
Haya sawa, nimekubali ombi lako.
Umenikubali?
Eh.
Aisee, nashukuru sana kipenzi. Umekonga nyoyo zangu kwenye deepest end.
Sasa unasikia mpenzi, samahani kidogo. Kuna kitu naenda kufanya kidogo na kurudia mpenzi wangu la Aziz. Mwa.
Aya.
Huyu ameisha huyu. Haifiki Christmas inaweka. Akijitahidi sana Boxing Day. Kuna deki. Mimi mbaya. Nani?
Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema weka mpira, amechezeka madhambi.
Umerudi saa ngapi?
Maana wananiitaga mnyama. Unajua ile albamu ya Mario yote nimeandika mimi. Hivi hata ananitagi mimi.
Ila wewe muongo wewe.
Mume wangu. Kitanda ninacholala mimi, kumbe wanalala wengi hivi.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ah, usije ukaanza kufika mbali ukawaza vitu ambavyo havipo.
Kwamba
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji yangu, ishu ya kitandani pia isikutishe, ni kwamba mimi nilikuwa nimelala, akawa kasukuma mlango hapa anamuulizia mpenzi wake. Mimi nikamwambia ingia, mimi nimpigie simu nimfate aje akuchukue. Kwa hiyo maadamu umefika hapa, ngoja nimpigie mwenyewe amfate mpenzi wake ili waendelee na utaratibu wao. Ngoja nimpigie tu mwenyewe.
Mpigie hiyo simu.
Kwani mpigie amfate mpenzi wake. Chadi, hebu njoo mpaka geto hapa, sawa? Ukifika njoo mchukue mpenzi wako, manake alipitia hapa, alikuwa anakutafuta. Kwa hiyo ukifika njoo mchukue, keshaleta shida.
Kashakuelewa. Sasa nakaa hapa tumsubirie aje.
Afadhali ingia mzee.
Jamani, samanini jamani, haya mambo yanatokea. TX ndo maana nakwambiaga mimi mpenzi wako kumleta hapa sitakagi, ndo haya yanatokea. Sasa huyu anakuelewaje? Shemeji, naomba nisamee, nisamee kwa sababu huyu ana kawaida ya kuja hapa, ndo maana unakuta mnakosea. TX wewe usiogope, usiogope, twende. Hizi mambo za kuja mimi namleta mpenzi wangu hapa kwako ndo hizi zinazotokea. Twende basi na wewe siku nyingine unaona watu wanatengeneza ugomvi hapa. Wewe ndio ulitakiwa unipigie simu bana, kuna tukio hili na hili limetokea. Shemeji. Bwana wewe TX usiogope. Sasa sio naondoka tena hapa jamani, mnaanza kugombana tena. Hiyo mbaya. Mimi huyu naweza kumkataza asikanyage hapa kabisa huyu. TX.